Lakini neema hii inatupa kazi ili iweze kuwa na baraka, iweze kuwa faida katika maisha yetu sisi wa Kristo. Nayo kazi kubwa, anasema hapa Paulo, ni kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Dunia imejaa ubaya na tamaa. Watu wamejaa tamaa katika dunia hii. Unapozungumzia rushwa, na nimesikitika kusikia kwamba rushwa inaanza tena kukua, kwa sababu rushwa ni roho. Rushwa ni roho ya kutokuridhika, watu wasioridhika. Na mumu makanisani hamridhiki, kuwa na tamaa za kidunia, rushwa, dhuluma na mambo mengine mengi yanayofanywa. Paulo anasema tukiukataa ubaya na tamaa za kidunia, sasa tuamue kuishi kwa kiasi. Kuishi kwa kiasi. Ishi kwa kiasi ni kuishi kwa kuridhika. Unajua, kwa nasoma kwa kumwomba Mungu sana anipe tafsiri. Kumbe hata katika sala ile Bwana Yesu aliyotufundisha, utupe leo riziki yetu, na tafsiri yake kamili ya Kiyunani, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Nikajiuliza, kwa nini hakutuambia utupe mikate yetu mpaka tutakapokufa? Kuna watu wana mikate mpaka ya vitukuu. Yaani anajaza, hatosheki. Yaani hatosheki, hatosheki. Mali, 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 mali. Leo tunaambiwa tuishi kwa kiasi. Tuishi kwa kiasi. Ndio maana tunaambiwa utupe leo. Mkristo unatakiwa umuombe Mungu akupe riziki yako ya leo. Manake mhubiri alisema wakati mwingine hata ukipata ya kesho, yani kitabu cha Mhubiri, sio mimi, kitabu cha Mhubiri. Alisema wakati mwingine ukipata mali unaweza hata ukamkufuru Mungu. Sisemi uwe maskini, naomba usije ukasema sasa basi natupa hizi mali. Ukitupa nitupie mimi. Hataki tuwe maskini, lakini tuwe watu wa kiasi. Na mara nyingi hawa watu wasiotosheka wanawadhulumu hata wale ambao walistahili kuwa navyo. Dunia hii, mama mmoja aliwahi kusema kutoka kule India.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.